Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ex wa JUX, so mwingine ni KARENBUJULU na mpenzi wa sasa wa JUX ambaye anaitwa Priscilla, mrembo kutoka Nigeria huyu. Sasa KARENBUJULU amekuja kuandika ujumbe baada tu ya kuziona picha mpya za JUX pamoja na mpenzi wake Priscilla. Baada ya JUX kuzi posti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Karen yeye aliamua kuzungumza kuhusiana na tukio hilo. Karen yeye kupitia ukurasa wake huu alikuja akaandika ujumbe huu hapa, ujumbe ambao umempelekea mrembo wa sasa, mpenzi wa sasa wa JUX kuja kujibu kwa kuandika na yeye ujumbe. Hebu acha tunukuu kile ambacho amekiandika KARENBUJULU. Karen yeye alisema ya kwamba old fashioned, yani kizamani, hiki ambacho anakifanya JUX na mpenzi wake, kama ambavyo anaendelea kutazama picha hizo hapo, unaambiwa ni mambo ya kizamani, mambo ya kitambo sana, ni wao walifanya zamani mno. Ni tukio ambalo linazungumziwa sana na mashabiki mbalimbali. Lakini baada ya KARENBUJULU kuandika ujumbe huo, namuona hapa Priscilla na yeye amekuja akaandika ujumbe huu hapa. Aliandika na kusema kwamba forever with you, milele na wewe, moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Priscilla baada tu ya KARENBUJULU kudai ya kwamba hayo ni mambo ya kizamani, old fashioned. Sasa mashabiki na wao wakiendelea kuandika maoni yao kuhusiana na tukio hili ambalo amelifanya ex huyu wa JUX, sio mwingine ambaye ni KARENBUJULU. Kuja hapa akaja akasema kwamba ila Watanzania kwa kuunganisha doti hamjambo, akaweka emoji za kucheka. Mbona Bujulu tena jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema ex kubali kuachika. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Juma kila akiachana na demu mpya anafanya mambo ni kama anamkomoa demu aliyepita. Naambiwa kwamba Juma JUX akiachana na demu na kupata demu mwingine, mambo anayoyafanya ni kama vile anamkomoa mrembo aliyemwacha. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kabisa ndo maana kaambiwa hivyo, unaambiwa ndo maana KARENBUJULU amezungumza hayo kwamba old fashioned, yani ni kizamani, yani mambo anayoyafanya JUX ni mambo ya kitambo, mambo ya kizamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba KARENBUJULU kashaisha jamani, hebu acha mwenzako enjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Watanzania tupe picha tu tutajiongeza wenyewe. Watanzania tupe picha tu tutajiongeza wenyewe. Nenda salama KARENBUJULU. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba issue ni kumove on. Issue ni kumove on. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni makasiriko yanamsumbua. KARENBUJULU makasiriko yanamsumbua sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila ukiangalia hii picha kwa makini kuna tatizo moyoni kwa mmoja wapo. Ukitazama hii picha kuna tatizo moyoni kwa mmoja wapo naambiwa. Lakini wivu mbaya jamani, haya ukiwa huja move on. Naambiwa wivu ni mbaya sana, tena ukiwa huja move on do. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atulie, wakati wake umepita. Karen tulia, wakati wako umepita. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba old fashioned ni aina ya cocktail iliyokuwa anakunywa jamani. Naambiwa kwamba Karen Fashioned ni aina ya kinywaji fulani ambacho alikuwa anakitumia KARENBUJULU. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du ex jamani, oh, maneno gani hayo jamani, mashalavu njoo tusaidie huku. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya KARENBUJULU kuweza kuandika ujumbe huo. Na itia maoni yako hapo chini.